Heri ya Christmas na mwaka mpya, mpenzi na mfuatiliaji wa kurasa wetu Hajua Mtolya. Okay, nimekurahisishia kazi rahisi sana ya kujua mitoko na posti za mastaa wa kike nchini Tanzania ambao leo hii wako trending kwenye mitandao ya Instagram, hususan kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na Boxing Day. Na hawa ni sehemu ya mastaa ambao ninakuletea picha zao za moja kwa moja na posti zao ambazo zinaendelea kutrendi huko mjini Instagram. Tukianza moja kwa moja na Official Zuchu, yeye kwake hakukuwa na mambo makubwa sana zaidi ya posti yake ile ile inaonekana kuwa ametokelezea na sehemu ya nguo tu ya kawaida. Lakini pia tukija kwa upande wa mwanadada ambaye hajawahi kutuangusha, ambaye anamiliki tuzo za mwanamke msanii mwenye ushawishi zaidi nchini Tanzania, na huyu si mwingine bali ni Wema Sepetu. Yeye hajawahi kutuacha nyuma siku zote, na huu ndio mtoko ambao alitokelezea katika vazi ambalo linaonyesha kama vile mtu ambaye yupo kwenye vazi la gauni ya rangi ya blue yenye nakshi nzuri nzuri na meremeto. Na huyu mara zote amekuwa akimiliki vitu vingi. Posti zake na komenti zake ukiingia hapa utaziona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimsifia sana namna gani alivyoweza kutokelezea. Lakini pia tuna msanii mwingine huyu hapa ambaye tunatambua kwa jina kama la Gigy Money almaarufu Dada Mtata. Yeye ameposti gauni lake moja jekundu yenye nakshi za meremeto ambazo pia ametokelezea kweli kweli. Pongezi na sifa nyingi amezipata kupitia kwenye comments zake. Unaweza kaingia pale ukaziona. Lakini mtu mwingine ambaye sasa hivi bado yuko trending sana, wa comment zimekuwa nyingi sana upande wake, na huyu si mwingine bali ni Lulu Diva TZ. Kiingia kwenye Instagram yake pale utaona jinsi gani alivyoliwasha kweli kweli gauni chake kifupi ambacho kimekuwa kiko very sexy, ambapo wa comment nyingi zimeonekana kuwa za wababa na mamenzi ambao wamekuwa wakitamani sana kupata dating time na yeye Lulu Diva. Ya, ukitazama vizuri picha zote mbili za upande mmoja mwingine, basi zimekuwa zikivutia kweli kweli. Lakini tukiachana hayo, bado msanii kutoka kwenye brand ya African Princess, namzungumzia Yami TZ, naye hakuwa nyuma, alitokelezea kigauni chake kizuri, kisketi na kiblouse ambacho pia kilimwacha sehemu ya kitovu chake ponje kama ilivyo kawaida yake. Naye pia hakuwa nyuma, akiwasha kweli kweli. Comments utaziona kupitia kwenye Instagram yake pale, watu wamekuwa wakipongeza, kwambia kwa amependeza sana. Lakini pia kuna mwanadada huyu hapa ambaye naye mpaka sasa hivi yupo kwenye trending na ngoma yake kali Itakuwaje ambayo ameshirikisha Ali Kiba, na usi mwingine bali ni Maua Sama. Yeye amepiga mikogo ya kawaida ambayo kama ambaye yuko vacation. Ni vazi ambalo linapendwa sana watu ambao wanatoka out. Tukimalizana huyo, tunamalizana na msichana ambaye yeye ni mtu ambaye ni mtoko sana, kazi zake kufanya sana sana nchini Marekani, Uingereza na kwingineko. Na huyu si mwingine bali ni Official Diana Kimaro, ambao ukiingia katika Instagram yake utaona yeye ametokelezea na gauni lake hapa ambalo ni lenye rangi ya kijani kilichoiva, lakini kimekuwa hakina mambo makubwa sana zaidi ya sehemu ya mpasuo. Naye pia amekuwa amepata komenti nyingi na sifa nyingi kutoka kwa followers wake. Kwa mengine mengi usiache kutembelea YouTube channel yetu. Usisahau pia like, share na kucomment pale panapohitajika ili kuendelea kupata vitu vizuri zaidi. Lakini mwisho kabisa na cha muhimu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuwa kwanza kupata mambo yote mazuri. Nikupongeze kusikiliza na kutazama. Bye bye na ukaribishe tena kwa mara nyingine.